Habari, naitwa Regina. Mimi ni followers wa Vivianatz. Nilikuwa nikimfuatilia muda mrefu sana Instagram, YouTube. Namuona akiwa anafundisha kwa habari ya makeup, kwa habari ya nywele, kwa habari ya malemba. Leo nimekuja anihudumie. Natamani kweli yani nione yani nitakavyopendeza, yani nina shauku kweli.
Okay my darling, so nywele ambayo tunaenda kuitumia inaitwa Alia Weave kutoka kampuni ya Darling. Ndani ya package unapata hivyo vibunda vinne vya nywele vya weaving kama ambavyo unaiona hii weaving ni fupi na rangi yake ni namba 2 ya 30. Unaweza kuona huko chini kuna brownish fulani hivi. Hapo nakuonyesha mfano kwenye kibunda kimoja kina urefu gani. Kama ambavyo unaona ni ndefu. So ndio maana pale kwenye packet wamekuambia kwamba bunda moja tu inakuwa inatosha. Kwa hiyo ili uweze kupata huu muonekano utahitaji bunda moja ya hii weaving. Mara nyingi mnaniulizaga bunda ngapi umetumia, bunda ngapi, najisahau pia kuwawekea. So huo ni urefu, lakini hapo bado imekunjwa. Kwa hiyo ukitandaza zaidi inakuwa ndefu zaidi. Hatua ya kwanza tunaenda kusuka sasa, kuandaa base yetu au msingi wetu. Kama ambavyo unaona nywele ya Regina kama hivyo imeshachanwa, tumeshapaka kila kitu. Tunaenda kukata sasa mistari. Unasuka tu minyoosho ya kawaida sweetheart, nywele haina mbwembwe, haina nini, it's ni very simple. Kwa hiyo angalia kwa makini, na nywele ambazo sizitumii naziweka kama hivyo, nazifunga then nasuka tu mbinjuo wa kawaida. Na kabla ya kusuka nywele hakikisha unaichana vizuri wapenzi. So nasuka mbinjuo kama ambavyo unaona. Kabla sijaenda mbali niwaambie kwamba kuna giveaway kama ambavyo umeona kwenye title na niliweka pia kwenye WhatsApp yangu. Natoa zawadi wapenzi, natoa zawadi ya hii nywele, hii weaving ya Alia Weave kutoka kampuni ya Darling. Natoa zawadi kwa subscriber. Unachotakiwa kufanya, angalia hii video mpaka mwisho uweze kujua vigezo na masharti guys, usiweze kukosa zawadi yako. So tunaendelea kusuka hivyo mistari. Usikose hii giveaway wapenzi, hakikisha unaangalia video mpaka mwisho na pia uweze kuona mrembo wetu Regina jinsi alivyopendeza, na more videos kama hizi zinakuja. So unaweza kuona mistari yake iko kama hivyo, tumesuka twende kilioni na mikia huku nyuma tumeiunganisha kama ambavyo unaona. So mistari yake iko tayari kabisa. Mrembo wetu yuko very excited kujua namna gani atatokelezea huko mbele. So na wewe kaa hapo uangalie jinsi ambavyo mrembo atatokelezea. So natumia ufito mmoja wa weaving kwenye kushonea, na natumia uzi wa kawaida. Unaweza kutumia uzi ule wa kushonea viatu mweusi au ukatumia uzi wa kufumia vitambaa mweusi na sindano yako kama hivyo. Natumia ufito mmoja wa weaving, lakini kabla ya kuanza kushonea nahakikisha kile kimkia cha nywele ambacho kimebaki na kishonelea ili kiweze kulala vizuri, nywele yake iwe flat vizuri, iko tayari kwa kuwekewa weaving. Usikose giveaway, endelea kuangalia hii video mpaka mwisho guys. Mimi mwenyewe niko excited kutoa hii zawadi. Ni muda mrefu sana sijatoa zawadi kwenu, and this time msiniangushe. Nikitoa zawadi, wewe unaipata zawadi, hakikisha unaifuata zawadi yako ili na mimi niweze kupata moyo wa kuendelea kutoa zawadi zaidi, cause zawadi nyingi sana zinakuja wapenzi. Kila video inayokuja ambayo inahusiana na nywele lazima kuwe kuna zawadi ambayo inatolewa. So tuendelee kusukuma gurudumu la urembo, tuendelee kupokea zawadi, tuendelee kupendeza. Yeah. Na usisite kushare hizi video, share na wengine, sharing is caring, sambaza ujumbe. Okay my darlings, kwa hiyo naendelea kushonea namna hiyo, natoka upande mmoja wa sikio kwenda upande mwingine wa sikio, lakini weaving si kati. Kwa hiyo nikifika upande mwingine wa sikio narudi nayo kama vile vile, ina maana natengeneza ule mzunguko, nazunguka na weaving. Lengo ni kufanya weaving isiwe vipande vipande. Hata ukija kufumua hapa ana uwezo wa kushonea yeye au tena au akashonea mtu mwingine, na hata akienda kwa fundi mwingine akamshonea kwa kutumia hii weaving, anakuwa hapati shida ya kuunganisha vile vipisi vipisi, na pia inasaidia ujazo wa weaving unakuwa mzuri zaidi, especially kwa nywele ambayo ina mawimbi. Inasaidia sana kutengeneza ile wimbi likakaa vizuri zaidi na kutengeneza ujazo mzuri kwenye weaving yako. Kwa hiyo nikifika huko mwishoni kama hivyo, nafunga fundo ili kuweza kusecure hiyo weaving kama ambavyo unaona my darlings. Kwa hiyo nafunga fundo kisha narudi na hiyo weaving, na nimekwambia uzi ambao nimetumia uzi wa kushonea viatu. Unaweza ukatumia ule uzi wa kufumia vitambaa mnene. So ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Kwa Kwa hiyo nafuatisha shape ya kichwa chake ninavyoshonea, na pia nafuatisha hiyo mistari, lakini mistari nafuatishaje? Nafuatisha kulingana na shape ya kichwa chake. Lakini huku nyuma naweka weaving mbalimbali kidogo. Nikifika hapo juu ya kisogo naanza kuweka weaving karibu karibu, na kumbuka natumia ufito mmoja mmoja, siunganishi mikanda ya weaving. Kwa hiyo unaona nimeendelea kushona mpaka nimefika hapo juu juu kidogo, na siunganishi mikanda ya weaving, natumia mkanda mmoja wa weaving mpaka nikifika huko juu kabisa ya kisogo, huko mbele mbele kidogo ndo nitaanza kuunganisha fito, natumia sasa mbili mbili, lakini hapo natumia moja moja. Kwa hiyo nitaendelea kushona mpaka nifike hapo juu. So nimeshona, nimefika hapo juu, unaweza kuona wimbi lilivyokaa. Amazing guys, hii nywele ni kiboko. Pia ni laini na pia ina rangi nzuri, ina rangi nyingi nyingi. Yeah. So naendelea kushona mpaka nifike huko juu. Nikifika hapo nimelipita, yani ukifika tu sikio lipoishia unaanza sasa kuileta weaving yako mpaka huku mbele kabisa ya mistari huku mbele. Lengo ni kutengeneza shape nzuri ya kichwa na kufuatisha umbo la shape yake ya, I mean umbo la kichwa chake na umbo la uso wake. So ndivyo ambavyo nafanya. Bado natumia ufito au mkanda mmoja mmoja wa weaving kama ambavyo unaona, na hatujaacha nywele, tunaenda kufanya ile ya kufunga tu kawaida, way ya kufunga ambayo ile ya kiduara, ya kufunga kiduara. Kwa naendelea kushona mpaka nitakapofika nafasi ambayo imebaki. Way kwa kuwa tunaenda kuiweka ya pembeni, kwa hiyo najaza hiyo nafasi ambayo unaiona hapo. Kwa hiyo naendelea kushona mpaka ikibaki kinafasi kidogo, lakini ambacho kimebakia huku kwa pembeni huku nitakuonyesha kitakachofuata. So kwa wale ambao kwenye swala zima la zawadi au giveaway yetu ya leo, unatakiwa kujibu haya maswali ili uweze kujipatia zawadi, na nitatoa weaving hii ya Alia Weave kutoka kampuni ya Darling. Natoa hiyo zawadi kwa subscriber ambaye atajibu haya maswali. Niambie video yangu ya kwanza kabisa mimi ilikuwa ni video gani wakati naanza YouTube, na mbali na hapo niambie mimi nimeanza YouTube kufanya kazi ya YouTube lini, nimefungua hii channel nikaanza kupost, na wewe umeanza kunifuatilia lini na una miaka mingapi tangu umeanza kunifuatilia. Na pia niambie kitu kingine, naomba uniambie kitu gani ambacho kilikuvutia sana kwangu kikakufanya wewe uendelee kunifuatilia na uendelee kuwa mpaka hapa tulipofika leo, mpaka unaangalia hii video ya leo. Kwa hiyo nijibu hayo maswali. La kwanza kabisa niambie lini nimeanza channel yangu ya YouTube, mimi Vivianatz. La pili kabisa niambie video yangu, nitajie jina la video yangu ya kwanza kabisa, au niambie tu ilikuwa inahusu nini video yangu ya kwanza kabisa mimi kuifanya wakati nafungua channel yangu ya YouTube. Swali la tatu, niambie kitu gani kilikuvutia sana ukaendelea kunifuatilia na ukaendelea kubaki kwenye hii channel mpaka leo, na una miaka mingapi tangu umeanza kunifuatilia. So nijibu hayo maswali matatu kama sio manne ili uweze kujipatia zawadi yako, na nitatangaza mshindi hapa hapa, na zawadi yako nitakwambia wapi pa kuifuata sweetheart. Na usisahau kuniandikia jina lako na namba yako ya simu ukiwa umeshajibu swali. Wapenzi wengi mnasahau hilo. Yeah. So naendelea kushona kama hivyo. Naendelea kushona mpaka kibaki kinafasi kidogo, na hapo kumbuka nimeanza kuweka fito mbili mbili, mikanda miwili miwili ya weaving. Then kimebaki kinafasi kama hicho. Kwa hiyo nashona kwenda nyuma, nakata vipisi nashona kwenda nyuma mpaka kabaki kanafasi kadogo kabisa. Kwa hiyo nimekata vipisi lakini nimeunganisha mikanda miwili miwili. Nashona kama narudi nyuma hivi, nazipanga hizo pisi kukiziba hicho kile ambacho kinatoshea hicho kiu kilichobaki hapo. Kumbuka way yetu ni ya pembeni, na ndio maana tunashona hicho kinafasi kimekuwa kimebaki huku pembeni. Kwa hiyo kama wewe unapenda sana kufanya hii style ya kutofunga weaving, ya kutoacha nywele. So kimebaki, nimeshona mpaka kimebaki hicho kiduara kidogo. Kinachofuata sasa naanza kushona, nazunguka kimduara kimduara mpaka kinafasi kinakuwa kimejifinya kabisa, na nafunga nikishamaliza, then nakuwa nimesha seal au nimeshafunga weaving yangu. Ndivyo ambavyo inakuwa. So I hope umeenjoy na I hope utajibu hayo maswali ili uweze kujishindia zawadi yako. Picha za kuhusiana na hii nywele nitapost kwenye Instagram page yangu vivianatz.official, usisahau kunifollow. So huyo mrembo wetu Regina amependeza kama hivyo.
Kama mnavyoona nimependeza, nimeshine jamani, na Vivianatz. Karibu ukasubscribe katika channel yetu ya YouTube na ya Instagram. Ninawakaribisha sana. Asante.